Nyota wa mpira wa miguu kutokea klabu ya PSG, Paris Saint-Germain, Kylian Mbappe tunajua ameweza kuwekwa sokoni na kuna dau nono ambalo limeshasogea mezani tayari kwa PSG, dau la zaidi bilioni 800 kumsajili mchezaji huyo, na kwa kila mwezi atakuwa analipwa bilioni 200, kitu kama hicho. So ambacho kinachojiri katika mitandao ya kijamii kwa sasa na ambacho kinajiri pia ndani ya klabu ya PSG bana ni kwamba Kylian Mbappe ameweza kureject, amekataa kufanya mazungumzo na klabu ambayo inataka kumnunua Al Hilal. Ameweza kureject na amekataa kabisa kufanya mazungumzo, na ameweza kuzungumza kwamba na kusema yeye kwa sasa hana mtazamo na hana favorite ya kuweza kutumikia ndani ya vilabu vyovyote vya pale Saudi Arabia. Maanake ameweza ku clear the air na ameweza kusema kwamba hayupo tayari kuzungumza na amekataa kufanya mazungumzo. Hiyo ni inamaanisha kwamba hayupo tayari kwenda kucheza ligi ya Saudi Arabia Pro League ambayo inajulikana kwa jina kama hilo. So Kylian Mbappe ameweza kuweka wazi na amefunguka hayo baada ya ajenti wake kukataa na yeye pia kukataa kufanya mazungumzo. Ila pia unaambiwa klabu imekuwa ikimshawishi na ikitaka afanye mazungumzo, kwa maana dau ambalo lipo litawapa faida kubwa kama klabu, na maana klabu akiweza kumuuza basi wanaanza kufanya mambo mengi, maboresho mengi kupitia pesa ambazo wataweza kuzipata kutoka kwa mchezaji huyo. Lakini mchezaji huyo ameweza kukataa kufanya mazungumzo na inasemekana kwamba tayari ameshafanya mazungumzo na klabu ya Real Madrid, ambapo anataka msimu ujao ambao ni msimu wa 2024 basi anataka kuondoka pale PSG akiwa mchezaji huru, maana yake as a free, maana yake hatakuwa na mkataba na hakutakuwa na hela yoyote ambayo itatakiwa klabu kuweza kulipa, maana yake anachokitaka ni kuondoka hivyo. So tutegemee kuendelea kupata update nyingine ambazo zinatoka kwa mchezaji huyo Kylian Mbappe. Ni Kasi Media, Kasi Update, ndio kupa update zote ambazo zinakuja katika kiwanja kizima cha soka.